Sasa mambo kwa ushahidi jamani. Mimi nilipita tu kwenye mitandao asubuhi nikaona dada yangu ameposti pale gari lake amenunua, amesema sio amenunua, sio amepewa kwa ajili ya birthday. Nikasema ni kitu kizuri, nikaposti nikasema sisi bwana kama Watanzania tujazoea mambo hayo. Tunataka mambo kwa ushahidi. Tukaomba risiti, tukaomba na kadi. Unaelewa, tujiridhishe tu sisi. Unajua tena yani mambo kwa ushahidi wanasema. Mambo kwa ushahidi.
Kwa ushahidi.
Mimi nikatoa ofa kadi na nani zikiwekwa, mimi kuna mafuta full tank lakini zikiwekwa sio kwamba ana uwezo wa kununua mafuta.
Yeah.
Kwa mimi nampongeza na ni kitu kizuri kwa sababu mtu siku yako kuzaliwa ukifanya ile jambo ambalo moyoni unaona linakufurahisha ni kitu kizuri tu.
Yani
Lakini mimi niliyasikia maneno na mimi nikaona so muungwana wala so muongo, nikaiomba bana, tunataka tuone kadi, tunataka tuone kadi, mambo kwa ushahidi.
Kadi kwa ushahidi.
Kwa hiyo nadhani dada yetu akitupiga na kadi pale hapa akitupiga na transaction miamala mambo yanakuwa mambo kwa ushahidi na kapita.
hiyo ni ahadi umeitoa kwamba ukiona kadi ya gari ya GIGYMONEY mafuta full tank.
Kama kawaida. Sasa mimi si dadangu kabisa ile laini yangu.
Kwani mpaka sasa hivi una wasiwasi labda na gari lililoliposti kuposti kwamba maybe mpaka uka comment kwenye Instagram yako kwamba unataka kadi?
Mimi sijataka, mimi sijasema na wasiwasi. Nimesema nimeomba tu kadi, yani mimi nimsaidie wale ambao sasa wanapinga kwamba uongo, niwawekee sawa, jamani, kadi hiyo na miamala ililipwa hiyo, si jambo. Mimi nataka nimsaidie dadangu na wale ambao ni maneno nimevisikia huko. Ile sasa mimi nataka lile nilitoe kama vile tulivyofanya kwa dada yetu Mashallah kwamba bana gari hili ngambia, nisikilizeni, mimi ndo nafanya biashara, isitiza hapa transaction, ukiscan unaiona, lakini pia kadi yake ni hii, anaitwa Masha Gumba nani sijui, hii hapa kadi na QR code ukiscan unaona.
Mashallah.
Mambo tu kwa ushahidi, ni mambo tu kwa yani nyinyi mnashindwa kwa nini?
Wabongo watoto na dogo pia Masa wakasema kadi ya AI.
Ni mambo tu kwa ushahidi, ni mambo tu
Alafu pia ile ya Mashalove tulikuja pia tukafanya interview kiuhalisia kweli, ulituonyesha kadi, lakini pia ukatuonyesha mpangilio mzima malipo mpaka namna gari lilivyochukuliwa la Mashalavu, lakini maneno yalikuwa ni mengi sana.
wa malipo.
Lakini kwa nini asilimia kubwa sana wasanii hawaaminiwi sana wakimiliki gari au wakipewa zawadi mpaka wanataka waambatanishe na kadi?
Sasa ndio maana wakaitwa wasanii. Oh, ile neno wasanii. Kwa hiyo unajua imekuwa kuna shida sana. Imekuwa sio watu wa kweli. Unajua wasanii wetu wamekuwa sio watu wa kweli. Na mimi nawashangaa. Kwani usiishi kwenye maisha yako ambayo ni ya kawaida kabisa, ambapo Mwenyezi Mungu ndo amekubariki hayo, kwamba kwa hivyo kuna ulazima gani wa kusema mimi nimenunua G-Wagon wakati hujanunua? Sasa unamdanganya nani? Hebu tuulizane waandishi wa habari.
Unatudanganya mwenyewe.
Kwa hiyo yaani wewe inakusaidia nini? Brand. Sisi una uwezo kukuza brand kwa kitu ambacho cha uongo. Uwezo kusema mimi na nyumba 20 wakati una nyumba moja au huna kabisa. Sasa hapo wewe unajichosha nani? Mwisho wa siku wakianza kuumwa wanatusumbua. Unajipiga hesabu sasa, mtu alisema anaumwa, alisema amenunua gari milioni 150. Leo anaumwa anataka tumchangie laki. Umeona ndio shida kama
Aliuze tu.
Kuna wale usemi wa ndao wanasema ngoja uumwe.
Ndio hayo.
Utajua. Kwa hiyo mimi nimefurahi, lakini tu Watanzania wamesema wanaomba mambo kwa ushahidi. Mambo kwa ushahidi jamani.
Lakini hawa Watanzania ukiwawekea ushahidi kadi payment nini watakwambia AI.
Sasa sisi tunataka hata hiyo ya AI.
Sasa hivi tunaamini aje AI?
Tujitenge sasa ya AI na original iko wapi? Sio, umenielewa? Ya.
Issa, I hope umeliona lile gari ambalo aliloliposti GIGYMONEY, na jana alifanya interview akasema lile gari ni thamani yake ni milioni 200, milioni 100 akatoa yeye na milioni 100 nyingine amesaidiwa na huyo mtu ambaye amemnunulia gari. Wewe ni mtaalamu wa magari, pengine ile gari kwa ulivyoliona thamani yake ni milioni 200 kweli?
Sasa gari kwa muonekano wa nje huwezi kupata thamani halisi. Kama tumesema tunaomba kadi kwamba kwa ushahidi. Gari ina mwaka. Kwa gari kama itakuwa 2025, 2026 kweli itakuwa milioni 200. Lakini kama itakuwa 2015, 16, 17, 18 gari ni milioni 120 mpaka milioni 130. Kwa maana tunaomba sasa kadi ili sisi wachambuzi wa magari ifike kwenye sekta yetu tutaje kitu kiwango halisi. Kwa sababu tunaweza kusema ni uongo, lakini tunausemaje uongo?
Isa amesema kwamba ni elfu mbili na ishirini na mbili, amesahau tu kijana.
Amesema ni 2022.
22.
Sasa kama 2022 thamani hiyo haijafika.
22 ya.
Lakini sasa unajua kila mtu na ununuzi wa magari na kila mtu anauziwa gari kutokana na kampuni anaenda kununulia. Kwa sisi Tambuu Motors milioni 200 haijafika. Elewa, kwa sisi Tambuu Motors milioni 200 haijafika. Kwa sisi Motors kuna wauzaji wengine wa magari, kila watu na bei yao, kwa sababu gari halina bei halisi.
Tambu.
Kwa hiyo msije mkasema gari ile swala milioni 200. Kwa sisi Tambuu Motors gari lile swala milioni 200.
200.
Kwa hiyo hilo liwekwe wazi. Sasa tukasema Tambuu, kasema ile gari kwa sisi Tambuu Motors sio gari la milioni 200. Kwa sisi Elewa.
Kwa nyie Tambuu Motors.
Kwa hiyo kuna wauzaji wengine wao wakisema milioni 300, 200 ni wao, lakini sisi Tambuu gari lile sio la milioni 200 kama la 2022. Lakini tukipata kadi mambo kwa ushahidi tutawapa halisi sasa thamani ya gari lile kweli ya mwaka 2022. Maana unaweza kukuta kuna 22 ya maneno kwenye document ya 2016 tunarudi gari milioni 110, 120.
Kwenye kauli yake kama nilisikia anasema kwamba hataki kuonesha hivyo vitu, yani I hope kitu kama hicho alizungumza.
Yeah. Sasa akisema hataki, sasa akisema hataki kuonesha hapo pataka sisi tutabakia tuna mushkeli kweli la kwako.
Unadhani ni kwa nini?
Maana mtu kama cha kwako huwezi ukatamka niambia Tambuu. Eh bana, wewe umesema kitu fulani cha kwako. Nipe hati. Mimi nitakupa. Mimi ukiona nyumba nakaa ukiniambia sio yangu utakwambia bwana soma hii. Wizara ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nini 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 Issa Halifa Tambuu, mimi ndo naitwa Issa Halifa Tambuu, jina sio jina la nani lenyewe kabisa. Hii haki yangu hii. Umeelewa? Kwa hiyo akisema hataki kutoa kadi, sasa inabidi tuamini swala lake.
Kwa maana hiyo Issa pia unataka uamini kwamba ni la kwake ili ambatanishe na hivyo vitu ambavyo umevizungumza.
Mimi sasa sidhani kama, unajua GIGYMONEY dada anajiheshimu, anapiga makazi, nampenda na sidhani kama anaweza akafeki maisha. Lakini sasa ili haya yote haya, yani haya yote sisi tuondoke nayo, tusiwe na kigumizi, tusiwe na nini, ni kwamba tu vitu kwa ushahidi. Risiti hapa nilimwekea milioni 100, milioni 20, milioni 10, kadi yangu hii hapa. Tanzania Poto ni nini, sio Tanzania TRA chini nakuja sio ni nini. Mambo kwa ushahidi tumemalizana naye.
Mpaka sasa hivi hajapost, watu wanakuwa na wasiwasi sana.
Sasa ndio maana nimekwambia mimi na wasiwasi.
Hadi na tajiri una wasiwasi.
Sasa ndio maana au inabidi tumpigie wiki mbili nyuma tuone analo, yani tukimwona anatumia gari nyingine sio ile, tumepigwa.
Ila pengine inaweza ikawa zawadi kama watu wanavyosema, kwa sababu siku za kuzaliwa hujui pia ni watu gani ambao kawaalika watu mbalimbali. Inaweza ikawa gift, lakini pia apendagi tu kuweka mambo yake professional, watu wajue kila mtu labda.
Sasa ndio maana sisi tumesema sisi tumetaka vitu kwa ushahidi ili tuaminishe.
Bado unabaki pale pale kwa ushahidi.
Mimi nataka kwa ushahidi tu. Wewe umetuaminisha ni mali yako. Umeelewa? Mimi nimetolea mfano mimi imekuja, unajua watu washana kwa mimi nimeunganisha na doti ya dadangu Masha Love.
Masha alishangalia.
Alinunua gari akatuaminisha katika mitandao. Jamani, gari kadi yake
Yeah.
transaction miamala hii hapa. Watu wakasema AI nini, tukasema sawa, lakini kwenye AI ni wewe tu mvivu wa kufikiri.
Mvivu wa kufikiria.
Kwa sababu kama AI vile vitu vina QR code ya kuskani, ukuskani na kutolea taarifa kama ni ndio au sio.
Hapana.
Sasa unakuja na
Wakaanza anasema QR code inasema error.
wapi waongo, QR code wapi? Wakati mimi nikimskania, lakini pia Masha Love sasa ukimpiga gari analo analiendesha na limesajiliwa na namba zipo, zile namba ukisearch zinakwambia gari la nani, kila kitu. Sasa unataka nini? Watu wengine kwa hiyo sasa sisi tunataka taarifa tu, hatutafuta ile ya AI atupostie.
Inabidi tupate vitu kwa ushahidi ili watu waamini sana.
Ya vitu kwa ushahidi. Kwa nataka nitoe msuguano. Yaani mimi na watu sija kaelewa. Wasije kajua na chuki na nataka msuguano uondoke. Sio, umenielewa? Tunajaribu kubalance.
Hapo hapo kwenye chuki Issa, watu wanaweza wakasema kwamba Juma Lokole bwana amenunua pia gari juzi kati tu sijui nani nani, watu maarufu wamenunua magari hapa katikati. Kwa nini Issa anauliza kuhusu Masha? Hatujakusikia kuhusu Uncle T Juma.
Sasa hao wengine si wapo kwenye mjadala. Leo tunabaki na mjadala huu wa leo. Mambo kwa ushahidi.
Kwa ushahidi.
Ni wenyewe waandishi wa habari mmeniambia mnataka mambo kwa ushahidi. Kwa nini mnajitoa?
Hapo hapo GIGYMONEY kama wiki chache nyuma alipost kwenye kurasa yake ya Instagram kwamba kuna mastaa wanajizawadia magari, and then mbele kidogo Masha akaja kujizawadia gari. Then jana ilikuwa ni birthday ya GIGYMONEY na mwenyewe kajizawadia gari, na of course hata Masha alijizawadia gari kwenye birthday yake. Pengine watu wakanasema kwamba GIGYMONEY ni kama vile alikuwa mbele ya muda ama alikuwa anaona wivu kwa mwenzake na nini. Una lipi kwenye hilo?
Sasa haya yote mimi ndo yanaungana. Yaani yote yanakufa kwa kitu kimoja tu, mambo kwa ushahidi. Yaani haya yote tunayaua. Ndio maana mimi sitaki hata maneno, tunataka tu mambo kwa ushahidi. Nililipa hela hii hapa, jina langu nasoma sijui gift nani hapa. Tunamaliza mgogoro.
Kwa hiyo inabidi.